Ambao wanazidi kushuhudia janga la njaa. Kamishna wa kaunti ya Garissa ametoa onyo kwa wale wana nia ya kukiiba chakula cha msaada ambacho kinapelekwa maeneo yenye njaa. Haya yanajiri huku Wakenya wapatao milioni 3.5 wakikabiliwa na njaa.
Katika kaunti ya Garissa, zaidi ya wakazi 300,000 wameathirika. Kata zote katika kaunti hiyo zimepokea msaada, ikiwa ni pamoja na mifuko 2,000 ya michele, mifuko 3,600 ya maharagwe na nyama ya ng'ombe.
We have accompanied the county commissioner as part of witnessing the food stuffs that were released to us by the national government, which was flagged off last week by the president.
Chakula hicho ni msaada unaoendelezwa na Rais William Ruto kwa maeneo yanayoathirika pakubwa na janga la njaa. Kulingana na Rais William Ruto, msaada huo utawasaidia zaidi ya Wakenya milioni 3 ambao wameathirika. Kamishna wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich aidha amewaonya wale walio na nia ya kuiba chakula hicho cha msaada.
Very keen and will be monitoring any issue which will be reported, any cases of diversion of food will be dealt with firmly.
Kamishna huyo amewarai viongozi wa kaunti hiyo kuwa waangalifu katika shughuli hiyo ili kuhakikisha shughuli hiyo imekamilika vyema.
Representative of the Member of Parliament for that particular constituency to sit and ensure that this food is distributed to deserving Kenyans. All chiefs have been instructed to ensure that no food is diverted elsewhere.
Cecilia Lubanga, LookUp TV.